Tabu kwani vipi?
Mimi sijui.
Mpeke ndani mjomba. Hapa anaweza kutokea watu mjomba, ndio mpeke ndani. Mwinyi mbona bishibishi muda wote? Tabu. Wewe Tabu. Tabu. Mjomba, tumnyanyue basi mpeke ndani mjomba.
Mumtoe mumpeleke ndani.
Tabu. Wewe. Wewe Tabu.
Mumnyanyue mumpeleke ndani.
Ah. Shika kwa mjomba. Kafungua basi mlango mama mtoto. Taratibu mjomba.
Si usogee.
Hamna.
Hamna nini.
Kwani mjomba? Kwani mateso yake ngapi?
Sijawahi kuona.
Au umemfinya ni?
Sasa kumfinya mama wote mimi namfinyaje? Amekuwa mtoto mdogo nyewe. Yeye alikuwa ananizuia kuja kule ambako nyinyi mlikuwa mnaongea. Kwa hiyo alivyokuwa ananizuia mara nikamwona anadondoka. Mume wangu wewe naye kauli zako.
Alisikutanie.
Utania mambo yako sasa hivi kuna utani, sasa hivi hakuna utani, sasa hivi usiriasi, akiamka ndo tutaendelea na utani. Au basi tufanye mpango hata kama kuna usafiri wa rafiki yako tumpeleke hospitali yangu.
Sina rafiki mwenye usafiri mimi. Usafiri mwenyewe sina, na isho usafiri mjini kwetu hapa shida.
Ndio mama vibaya.
Ndio shida yenu.
Kuna maana hakuna mtu yoyote yule mwenye usafiri.
Kuamka vibaya vipi? Hakuna.
Kwani kuna nini jamani? Mwinyi.
Mm.
Upo mwanangu?
Mm.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kidogo.
Hebu fumbua basi hata macho kidogo.
Mwinyi.
Mm.
Mwanangu.
Mm.
Au kama bado hujisikii vizuri basi tutafute usafiri.
Napumzika kwanza. Dula.
Naam.
Nendeni kwanza nje kidogo niongee na mjomba wenu.
Eh? Umesema?
Nendeni kwanza nje kidogo niongee na mjomba wenu.
Mm. Ah, kwa mimi nitoke na mke wangu.
Eh.
Ndio shetani hayo.
Nini basi. Haya mjomba, siko kwa nje.
Na
Mwanangu.
wewe Tabu.
Wewe umefanya nini kwani?
Nini?
Umefanya nini?
Wewe unataka kuleta utoto utoto hapa.
Sasa uone kama unaharibu hapa. Eh? Uone kama unaharibu.
Naharibu kitu gani? Unataka kuleta utoto, unajiangusha, unajifanya mwanao unaumwa. Wewe unaumwa?
Sasa unaumwa, lakini mambo mengine unaharibu. Eh? Hili jambo swala dogo tu hili.
Wewe. Tabu, ujinga ujinga sipendi, sawa? Tena na unielewe. Wewe unaumwa, unataka kuleta mabaya mengine hapa.
Wewe mtu hapa umesikia hapa mtu amekuja na hela, hapa amekuja na mizigo ya hela. Unaja ufanye tushapokea hela hizo.
Kwenye mnaona thamani hela kuliko uzima wa mtu, si ndio? Uhai wa mtu nyinyi hamuujali, si ndio?
Sasa wewe anakuhusu.
Anihusu vipi? Mbona mko na mambo ya kipumbavu nyinyi wajinga?
Mume wangu, sio hivyo, jiongeze. Wewe mtu unasikia hapa amefika na mizigo ya hela.
Kujiongeza pumbavu zenu. Hebu niache kuongea nini?
Sasa unaenda wapi? Njoo kwanza tuongee. Ha? Yeye ndo ameharibu kila kitu. Mimi nilale, mimi niendelee kuumwa.
Mke wangu.
Mama.
Kwani ilikuwaje kwaje?
Mimi nilikuwa nimetoka hapa na kuja huko mnako piga piga makelele huko. Yaka ananizuia zuia, napiga hatua moja nakuta mtu huyu kajaa chini. Kwa hiyo hata nashindwa kuelewa, sio pressure au vipi, maana watu wenye miili mikubwa nao. Na wewe nao unakuja unanichanganya kusema umemfinya.
Ah, wewe mimi sina kujua mke wangu.
Wewe niliwahi kukufinya?
Yote ndo nasimulia ndani. Itakuwa uzembe.
Ndio baada ya kusikitika shangazi yako anaumwa.
Ni kweli. Unajua ni mtu mzima unajua.
Na kinachonishangaza kitu kingine, na maana hata majirani kusema wapo ambayo wenye usafiri kusema wamsaidie kidogo kumpeleka hospitali.
Kwani mjomba simuona alivyokataa? Ana rafiki, hakuna usafiri.
Pili.
Ndio hivyo kwa.
Be mjomba. Ah. Ngoja niende nje. Mjomba ananiita.
Pili. Unajua mimi kuna vitu nataka nikwambie kutokana na hiyo hali yako. Mimi naona kuna mambo hayajakaa sawa kabisa. Nataka nikwambie
Niambie tu mjomba.
Ah, mjomba.
maana
Naona tuita pamoja au?
wewe mimi sijakuita.
Mjomba unipendi siku hizi.
Wewe ulisikia jina la Dulla au Pili?
Ah, we.
Wewe hakuna kinachokuhusu hapa na sijakuita. Kuna story gani?
Ah.
Basi mjomba basi.
Pili.
Shangazi, si ulipumzika unaumwa?
He, shangazi sasa hivi.
Sio sasa hivi. Wewe si mgonjwa?
Twende.
Kazi ipo mjomba. Sasa mbona ni kazi ya mimi vipi mjomba?
Kwa hiyo mimi nisiongee kitu hapa. Sawa? Mimi nikitaka kuongea kitu mimi naonekana mpuuzi, mjinga mimi, si ndio?
Mimi hujaniita.
Sasa kilichokuleta nini?
Nimekuja kukusalimia mjomba.
Unisalimie kitu gani? Nyinyi mbona mnakuwa na mambo ya kipumbavu nyinyi?
Sasa naenda kusema.
Acheni mambo ya kijinga bwana.
Naenda kumwambia shangazi.
Nenda tu kamwambie. Nyinyi watu mko vipi nyinyi?
Limeisha hilo.
Haya shangazi, maana umenitoa kule mbio mbio tukafanya mazoezi, tunashangaa tumefika hapa tumekaa.
Kawaida tu shangazi, nikaona pale umekaa kaa tu mwenyewe, nikasema mimi nikuchukue uje uangalie angalie mazingira kidogo huko tupate hewa mzuri. Wala sikuwa na jingine.
Mama, sio kwa mbio mbio, lakini mjomba anaweza kujisikia vibaya.
Mwinyi? Mwinyi hata ana hata matatizo, Mwinyi mwenyewe ndo namjua. Pale simeona pale alikuwa anawaka eh? Nikirudi mimi ana hata shaka.
Haya, na wewe mwenyewe vipi unaendeleaje?
Ni mzima sasa hivi kiukweli.
Eti eh? Maana ulinitisha. Haya.
Hatari. Sasa shangazi, mimi kwangu unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwalimu.
Na ndio maana siku iliyofika yenyewe kwa maana kuona mtu huyu umeng'aa, umenawiri mwenyewe, nikasema
Shangazi bana.
Nikasema huyu kivyovyote vile anaenda kwa anafanya kazi huyu. Basi vile unajua mwaka wake nikipotelea mjini nini, shangazi shangazi.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante kabisa, yani asante kabisa.
Yaani usiwe hata na wasiwasi.
Na mimi yaani mbona haipaswi kuwa na wasiwasi? Mimi sina wasiwasi kabisa. Na mwenyewe usinione hivi. Hivyo vingine ni vijimambo tu. Mimi mwenyewe napenda wageni kama nini.
Unapenda sana wageni.
Napenda sana wageni kama hivyo nimekuchukua nimekuleta huku, umekuja kuangalia mazingira.
Yaani wageni na wewe damu damu yani.
Yaani wageni na mimi. Hata kama ukamuuliza Mwinyi, Mwinyi mwenyewe anaijua mama yake. Mke wake kwa wageni, napenda wageni mimi bala.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Bado wewe upo hapa yo?
Ah, nimechoka. Maana mume wangu aliko huko. Najua mwenyewe.
Mwinyi je?
Kila mtu anajua donda lake linavyouma.
Basi twende. Au nikuinua makijacho.
Shangazi nainuka. Ah, na huku kuna mafiki hata.
Chumvi da sawa. Chumvi ya buku bwana, mama ndo nzuri. Haina shida.